Kwenye nchi hii mtu ambaye tumebaki naye na ambaye anaweza akapigania maslahi ya kweli ni Tundu Lissu. Na mimi nimekuwa nikiongea siku zote hapa, sijawahi kuwa na mashaka naye kabisa kuhusiana na hilo tangu tulivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Bahati nzuri na mimi ni kijana wa zamani kidogo, kwa hiyo nazifahamu sana harakati za upinzani kwenye nchi yetu. Sijawahi kabisa kuwa na mashaka na Tundu Lissu pamoja na John Mnyika. Kuna watu hawamzungumzi sana huyu kijana, lakini wakati wa mwenda zake huyu angeweza kuzolewa pia na yale mafuriko, lakini alikuwa stili. John Mnyika ni kijana ambaye anapaswa kuzungumza sana kama ambavyo anazungumza Tundu Lissu, kwa sababu ni mtu ambaye ni stili mno, ingawa watu wengine hawamzungumzi sana. Sasa mimi nilitaka nizungumzie sana kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuhusu mshikamano ndani ya chama. Nimeona leo kumezuka mjadala sana baada ya kiongozi mwandamizi aliyekuwa kiongozi mwandamizi na mwanachama mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuonyesha dhamira ya kukata rufaa ndani ya chama, akiandamwa sana na vijana ambao kwa sasa wanaonekana kama wao ndio wenye chama. Wanaona kwamba ni kama mtu ambaye anakengeuka. Hiki kitu mimi kimenisikitisha sana. Sasa Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo. Tunaposema demokrasia ni pamoja na kukubaliana zile tofauti zetu za mawazo. Kwanza tupingane kwa hoja, lakini baadaye tukae pamoja. Wale watakaoshindwa kwa hoja basi wakubaliane na wale wengi. Ndio mfumo wa demokrasia ambao tumekuwa tukiupigania siku zote. Sasa alianza Tundu Lissu kwenye uchaguzi huu ambao ulikuwa unahusisha Peter Msigwa pamoja na Sugu. Alianza kuzungumza rafu ambazo zilikuwa zinatokea kwenye kanda yao, lakini baada ya uchaguzi pia sasa tunaona Msigwa ambaye alikuwa amekubali matokeo lakini baadaye amekaa ametafakari, ameona kuna haja ya kukata rufaa. Tena anakata rufaa ndani ya chama. Shida iko wapi? Na kwa nini watu waone kama Msigwa kwamba anatumiwa na CCM kukata rufaa? Yaani mtu akiona kwamba hakutendewa haki ndani ya Chadema kukata rufaa, kwa nini liwe tatizo? Na kwa nini watu wajadili wakati kutakuwa na maamuzi ya vikao vya chama? Yaani kwa nini aonekane kwamba ni mtu mbaya? Hii picha sio nzuri kabisa. Yaani kwa kweli kwa sasa hivi kwenye nchi yetu Chadema inaonekana ndio icon, ndio tunakiona chama ambacho angalau kinaweza ikaleta mageuzi huko mbeleni, mageuzi ya kisiasa. Lakini sasa kama kunakuwa na hali ya namna hii ndani ya chama inatuvunja moyo sisi wale watu wa kawaida, kwa sababu sisi wale watu wa kawaida ndio ambao tunavutiwa zaidi na matendo ya viongozi ndani ya hivi vyama. Ukiangalia tulikuwa na wapinzani wazuri sana, labda kwa vijana wale ambao hawajui, mwaka 95 tulikuwa na ambao walikuwa bungeni, tulikuwa na wabunge wazuri sana. Ukiwakumbuka kina Dr. Masumbuko Lamwai, unaweza ukasema kwamba akina Mabere Marando, tulikuwa na wabunge ambao ukiwasikia wakiongea bungeni, akina Steven Wasira, lakini baadaye wote walikuja wakarudi Chama cha Mapinduzi. Unakuwa unajiuliza sasa kwamba hata hawa ambao tunadhani kwamba wamekuwa imara kwa siku zote, akina Msigwa hawajatikiswa, leo hii waje waanze kushambuliwa na vijana ambao tunaona kabisa kwamba harakati zao zinatokana na njaa, kwa sababu kuna harakati zile za kupigania demokrasia ya kweli. Kuna watu ambao wanapigania demokrasia ya kweli bila kuongozwa na njaa, lakini kwa sababu sisi pia tunazo akili zetu, watu wanaweza wakawa wanachukulia kwamba wananchi wa kawaida labda hawana akili, kwa sababu tu wewe umepata kanafasi pale kakuwa na followers wengi kwenye X na kuwa na nafasi labda ya kuingia kwenye vikao vya chama, basi unadhani kwamba watu walioko nje hawana akili kabisa. Sisi hata tukiwa tunajadili hapa hapa kwenye majukwaa haya hatukujui hata kwa sura. Sisi pia tunajua kwamba wewe unafanyia harakati zako tumbo na kuna watu wengine ambao wanafanya harakati za kweli. Kwa hiyo sisi kusema kweli tulikuwa tunadhani kwamba wale ambao wako kwa ajili ya kupigania maslahi ya nchi waachwe wapiganie nchi.
Wewe kama unajaribu kupigania tumbo, mbona kazi zipo nyingi za kupigania? Kwani lazima upiganie kwenye siasa ukaharibu harakati za watu wengine? Kwa hivyo hiki chama mimi nilikuwa nadhani kwa sasa kinahitaji utulivu na kuungwa mkono wa hali ya juu sana, hasa hao wanaharakati ambao wamekuwa mbele sana na wamepitia maumivu makali sana katika kusimamia ule ukweli ambao wao wanauamini. Mimi sitaki kuchukua muda wa wachangiaji wengine kwa sababu nimesikia maoni ya wengi na wengine wamesema yale ambayo mimi nilikuwa nataka kusema. Naomba niachie maiki na wachangiaji wengine waendelee. Asante sana shangazi.